Siamini kwamba Lema hatagombea, kwa sababu Lema labda mnamtafsiri vibaya. Lema alisema atachukua, Tundu Lissu akashindwa, ndio akasema sitagombea. Lakini sasa barabara nyeupe kwa Lema, tunajua barabara nyeupe, na hatuna. Mimi kama mimi Baba Bony, Lema nimetoka naye mbali, niseme kweli, haki bado hajazaliwa hapa Arusha ndani ya Chama cha Mapinduzi mtu akuweza kusimama mbele ya Lema. Peoples, peoples, uongo kweli? Hakuna, hakuna. Kwanza tunamtaka Lema, kwanza tunamsubiri, tutampokea. Mtaona siku hiyo ya kwanza atakaosimama jukwaani, ndio mtajua nguvu ya Lema. Hey, hey, peoples, peoples. Asante. Nawaambia watu wa Arusha, tunataka ile Arusha yetu. Arusha naiamini Arusha. Arusha hakuna maboya hapa Arusha. Arusha naijua, Arusha naijua. Ni tangu 1995 tulichukua ili jimbo, miaka mingi sana iliyopita. Upinzani ulichukua Arusha, tukamweka, kwa wale msiojua, Mheshimiwa ndugu yetu Makongoro Nyerere ndio tulikupata hapa Arusha kabla, yaani ndio mji wa kwanza kuzinduka demokrasia hapa, ufahamu, ujanja, akili. Ndio maana watu hapa Arusha sio maboya wa kudanganywa na CCM. People, people, imani na upinzani. Mimi nina imani kwamba Mungu yuko upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Imani yangu ni kwamba roho sasa hivi ya upinzani, roho ya mabadiliko haizuiliki Tanzania, haizuiliki. Aje Wasira, aje nani, wafufuke na waliokufa, lakini Chadema itasimama imara. Watanzania, mlipuko wa jana nchi nzima inadhihirisha kwamba Watanzania wameamka, wako kwenye mwamko, wanataka haki. Tunataka mabadiliko, tunataka haki. Binafsi kutaka katiba mpya, tunataka taifa letu la Tanganyika, kwa sababu Zanzibar iko, Zanzibar ina rais wake, Zanzibar ina bunge, Zanzibar ina mawaziri wake na mawizara. Kwa hiyo lazima Tanganyika tupate rais. Nani atachunga, nani anachunga mali zetu? Tanganyika imekuwa shamba la bibi, inaporwa, nchi inauzwa. Tunataka serikali tatu, tupate rais wa Tanganyika. Hatutakubali tena tuendako kutawaliwa na mtu kutoka nchi nyingine. Tunataka kusema amkeni, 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 tupambane, tudai nchi yetu, tudai haki zetu, tudai nchi yetu. Tuje tutawaliwe na mtu kutoka nchi nyingine? Kwa nini? Hoja nielewa, nasema ubaguzi wa ukanda. Nimesema tunadai katiba hiyo tangu Francis Nyalali, kura ya maoni miaka 30 iliyopita, Watanzania bara na visiwani, wa vyama vyote wakiwemo CCM, tulidai serikali tatu. Iliyofuata kura ya maoni ya Jaji Robert Kisanga wa Tanzania, ilipokuja majibu ya kura ya maoni, tulitaka serikali tatu bara na visiwani, na sio wapinzani tu, ni pamoja na CCM. Juzi ikapita kura ya maoni ya Jaji Jose Warioba ya kudai ya katiba mpya, ikaja majibu Watanzania wote bara na visiwani wa vyama vyote tulitaka serikali tatu. CCM imekalia, Hizo hoja za wananchi, hata huu muungano ulioko sasa hivi, kwa sababu wananchi walishapitisha maoni hayo, nasema kwamba muungano huu ulioko ni feki na huu muungano haufai, maana nchi jirani basi Kenya mbona hawajajiunga? Burundi mbona hawajajiunga? Rwanda mbona hawajajiunga? Mbona juzi imeanza hii East African Community na hiyo sasa hivi imefika Sudani Kusini, iko mpaka Somalia, inaenea. Kwa nini huu muungano umedumaa? Huu muungano ni wa viongozi tena wachache ndani ya CCM, sio wa wananchi na sio wa CCM wote, ni baadhi ya viongozi wanaonufaika na huu muungano. Peoples! Peoples! Uongo kweli jamani? Watu tuelezwe mapato. Tunaambiwa ina faida, faida, faida. Tuelezwe mapato. Chadema jinsi inavyopendwa. Nafikiri umeona michango iliyopita Chadema iliyotangaza. Jamani, uongo kweli? Hata walipowekwa ndani zile faini, jamani, kwa muda mdogo imechangwa mamilioni. Tutashindwa jamani, tutashindwa, tutashinda, tutaweza kabisa. Alafu tunao wafadhili, tunao, tukichanganya na nguvu zetu. Sisi sio masikini binafsi hapa tulipo, ile kidogo tulicho nacho tuna imani tutatoa. Asanteni sana, asanteni.